بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na inshallah ndio itakuwa darasa ya mwisho katika kitabu hiki cha sharh ya Alwaraqat cha Imam Al-Juwaini pamoja na Imam Al-Mahalli, yani Imam Al-Mahalli ndio sherehesha, sio? Asema shekhe wa taqlidu. Sasa tuzungumzia taqlidi, tushaashiria maana yake, sio? Lakini atataja sawa, lakini atataja maana mbili za taklidi. Akwambie wataqlidu, gabulu gauli algaili bila hujja. Wataqlidu qabulu qawli alqaili, ni kukubali. Taklidi ni nini? Ni kukubali neno la yule mzungumzaji bila hujjatin, bila hujjatin, yani bila dalili. Yeye akwambie bwana, angalia hukumu ya jambo fulani ni kadhaa. Wewe ukikubali ile bila hujjatin yadhkuruha, yani bila hoja, yule shekhe hajatoitaja ama yule mzungumzaji hajaitaja, sio ati hakuna hoja, la, lakini ni kwa yeye hakutaji basi, sawa. Na kwa mtu ambaye ni katika maawamu kama sisi, lazima tufanye taklidi. Mtu kama sisi yajibu taqlidu ala alawam, yajibu lidalil qawlihi ta'ala fasalu ahla dhikri in kuntum ulizeni wale wenye kujua, watu wa dhikri, yani wasomi, waulizeni ikiwa hamujui. Na katika hadithi Bwana Mtume anasemaje? Innama shifa'ul ayyi as-su'al, kwa hakika tiba ya kutojua, tiba ya ujinga, ya ujahili, ya ai ni kuuliza. Kwa lazima sisi tuulize. Kwa nini ni lazima tufanye taklidi? Kwa sababu lianna talaba alilmi ايش؟ Fardhu kifaya au fardhu ain? Talabu alilm ile ziada ile ni fardhu ain, ni fardhu kifaya, si fardhu ain, ni fardhu kifaya. Manake lau qulna anna talaba alilmi wajibun au fardhu ain, ingekuwa haiwezekani, yani mambo mengi yangevunjika katika dunia. Ingekuwa hakuna wanabiashara, hakuna madaktari, hakuna mainjinia, hakuna. Kwa hivyo ndo tukaja tukajua kuwa talabul ilm kwa hakika si nini, si wajibu kwa kila mtu, bali ni fardhu kifaya, bali ni fardhu kifaya. Sawa. Falau wajaba al-ijtihadu ala al-kull, falau wajaba al-ijtihadu ala al-kull la lazima talabu al-ilm, la wajaba talabu al-ilm. Walau wajaba talabu al-ilm la adda ila ta'tili al-ma'isha, la adda ila ta'tili al-ma'isha. Yani lao ingekuwa tukasema bwana, angalia kila mtu lazima asome afike kama Imam Shafi, ingekuwa miaka mingapi? Karibu 25, 30, 40. Ha, wewe lini utakula? Utatafuta chakula vipi? Utalima? Nani atalima? Nani atafanya biashara? Nani atakuwa engineer? Ah, ndio tukwambia basi, angalia kwa jamii hatuhitaji watu wote wawe mujtahidina. Lazima wengine ni mujtahidina, lakini na wengine waendelee ili maisha afanye nini? Yapate kuendelea. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Na haifai kukubali kauli ya asokuwa mujtahid, na mtu atapata dhambi akikubali. Sawa? Yahrumu qabulu qawli ghairi almujtahidi bila dalil. Yahrumu qabulu qawli ghairi almujtahid bila dalil. Mtu ambaye si mujtahid aje tu akwambie hukumu ya jambo fulani ni hivi, asikwambie hata labda akikwambia katika madhehebu fulani haina neno, madhehebu yetu bwana ni hivi, na wajua kweli madhehebu yale ameyasoma sawa, lakini mtu tu amepatana bwana, hili lafaa ili alifai, haifai kuikubali hivi hivi mpaka akupe hoja, na hoja inatofautiana. Yule ami akimuuliza mtu ambaye anafuata madhehebu, inatosha yule mtu amwambie katika kitabu fulani cha shekhe fulani masala ni hivyo, haina neno. Tumeelewana? Inatosha kuwa hoja ni neno la mwanachuoni. Tuko pamoja? Asema shekhe, fa'ala hadha alqawl, fa'ala hadha. Basi tukiwa tutafuata taarifu hii, asema gabulu gauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama fima yadhkuruhu min alahkami yusamma taglidan.
Basi ikiwa tutachukua hii taarifu ya kwanza, basi asema kukubali maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo yeye anayataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ahkam, asema yusamma taglidan. Hii inaitwa nini? Inaitwa taglidi, kwa sababu Bwana Mtume yeye mwenyewe anakuambia nini? Je, anakupa dalili ama anakuambia tufanye? Anakuambia tufanye. Kwa hivyo inakuwa kama ambaye hii ni taklid, lakini hii pia ni mabni ala alqawli bil ijtihad. Hapa kuna masala, hal yajtahidu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam au la yajtahid? Je, Bwana Mtume anafanya ijtihadi ama hafanyi ijtihadi? Almu'tamad, kauli yenye nguvu ni kuwa naam yajtahid. Ndio maana kuna masaili Mwenyezi Mungu amembadilishia akamwambia la, fanya hivi. Kama ingekuwa hafanyi ijtihadi yale masaili yasingebadilishwa. Hujui wewe. Kauli yenye nguvu kwa usuliyina ni kuwa Bwana Mtume ndio anafanya ijtihadi. Sawa? Na ijtihadi yake moja katika mawili. Akipata Mwenyezi Mungu aseme chochote. Mwenyezi Mungu haji kufanya nini? Kumbadilishia. Lakini lau Bwana Mtume atatagua kauli nyingine, basi Mwenyezi Mungu, kauli ambayo Mwenyezi Mungu haitaki, basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atambadilishia. Hal yukhti, sisi hatutaki kusema yukhti, lakini hata ikiwa ijtihadi yake sio ile ambayo ameitaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kumwatia. La yuqirruhu ala dhalika bal yughayyiruhu au yunabbihu. Fa nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yughayyir ma qala. Tumeelewa ama hujaelewa? Sawa. Na mifano iko mingi, sio? Mfano wa rahisi zaidi ni wale Usara Badr, sio? Usara Badr wale na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia kuhusiana na Abasa wa Tawalla, yeye alikuwa yuwafanya da'wa kwa nani? Kwa migogo wa Makureshi. Akaja nani huko? Akaja Muislamu ambaye tayari yeye ni Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fikiria wewe wafanya dawa kwa vigogo Makureshi na karibu watasilimu. Yaani ukiangalia zile dalili ni kama ambaye bado kidogo tu nyoyo zitalainika wasilimu. Na kuna mtu huku Muislamu amekuja kuuliza swali la kidini. Huyu Muislamu wewe wajua baadaye aweza kufanya nini? Artad. Yaani kuwa wewe za mjibu baadaye. Ni Muislamu sawa sawa, Ibn Umm Maktum. Wewe hujui kwani kisa cha Abasa wa Tawalla? Ajib. Ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafanyia da'wa kwa kina wale vigogo wa Makureshi kina Abi Jahl. Kisha akaja huyu Ibn Umm Maktum atakuuliza swali. Amsumbua Bwana Mtume, amsumbua Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye, na ukiangalia mantiqiyan kiakili utaona hivi alivyofanya Bwana Mtume sawa. Kuwa yeye amerakiz na hawa vigogo, manake wakisilimu hawa wangapi watasilimu wengine? Wengi, sio? Lakini huyu tayari Muislamu, bwana angalia nitakujibu baadaye, ngoja ngoja ngoja. Ushaelewa? La, Mwenyezi Mungu akamkosoa akamwambia waatilie mbali hao. Hao hawataki. Waatilie mbali, hakuna haja, shikana na huyu. Abasa watawalla anjahu al'ama wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ushaona? Anjaahu al'ama. Yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maskini alikuwa anajipa majukumu zaidi, anajisumbua zaidi, anang'ang'ana hao aitwaje wasilimu. Ihtimamu yake kubwa kiakili ilikuwa ni sawa alivyofanya Bwana Mtume. Ndio manake huyu hata baadaye atafanya nini? Ataelezwa, lakini hawa nikiwakosa mimi. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia la, wewe tana nao. Ona hapa Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amemtagulia jingine. Tumeelewa? Bas kauli yenye nguvu kwa usuliyina ni kwa Bwana Mtume ndio anafanya ijtihadi, lakini kivovote ijtihadi ya Bwana Mtume kulingana na sisi ni sahihi mutlaqan. Madha naksud bi annahu sahih? Bwana Mtume akifanya ijtihadi si kama sisi. Bwana Mtume akifanya ijtihadi tutakwambia ijtihadi yake ni sahihi. Maana yake nini? Akikwambia hukumu ya jambo fulani ni kadhaa, lazima uichukue, isipokuwa baadaye kushukishwe aya kuonyesha kuwa hukumu si vile. Sawa? Lakini al-asl annahu yajtahid. Hadha ايش يسمى؟ هو المعتمد. Haya, asema shekhe, wa minhum man qala, na kuna baadhi ya maulama wasema wa minhum man qala at-taqlidu qabulu qawli al-qa'ili, taqlidi ni kukubali maneno ya yule mzungumzaji, wa anta la tadri min aina qala. Na wewe hujui kutoka wapi amefanya nini? Ameyasema. Ai la ta'lamu ma akhadhahu fi dhalika, wewe hujui mashikio yake ama amechukua wapi. Mashikio si masikio eh? Yani wapi ametegemea, hujui mategemezi yake. Fa in qulna inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yaqulu bil qiyas, sasa tukisema kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya kwa kiasi, bi an yajtahida, kuwa alikuwa akifanya ijtihadi, fa yajuzu an yusamma qabulu qawlihi taklida, basi inasihi ile kukubali neno lake pia inaweza itwa nini? Taklidi, lihtimalihi an yakuna an ijtihad, kwa sababu kuna uwezekano kuwa bwana mtume yale maneno yake alikuwa ni ijtihadi. Wa in qulna innahu la yajtahid, na tukisema kwa bwana mtume hafanyi ijtihadi, wa inma yaqulu an wahi, Kwa hakika si lingine isipokuwa anasema kuwa ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asema fala yusamma qabulu qawlihi taklida, basi neno lake haliitwi nini? Yani kufuata kabuli neno la bwana mtume haitwi nini? Taklid, listinadihi ila alwahi, kwa sababu maneno yake bwana mtume inategemea nini? Wahi.
Sasa utakuwa hujui sehemu gani ametoka, utakuwa ushajua yani.
Sasa Manake sisi tunasema kuna kauli bwana mtume anafanya ijtihadi, kuna kauli ya kusema kwa bwana mtume hafanyi nini. Sasa ile kauli inayosema kuwa bwana mtume yuwafanya ijtihadi, lao bwana mtume akakwambia bila kutaja dalili, kuna uwezekano yeye afanye ijtihadi? Ikiwa afanye ijtihadi ile itaitwa nini? Ile wewe kukubali kauli yake itaitwa nini? Taklid. Lakini ikiwa ile kauli nyingine bwana mtume, wao wasema bwana mtume hafanyi nini? Hafanyi ijtihadi, maana yake yeye hasemi isipokuwa kutoka ni wahi, basi kukubali maneno yake yaweza kuitwa ijtihadi? Yaweza kuitwa taklidi? Hapo haitwi taklidi kwa ajili bwana mtume hafanyi nini? Hiyo ni kwa kauli ya pili, sawa? Lakini kivovote taklidi ya wanadamu wa kawaida na taklidi ya bwana mtume tofauti sana. Taklidi ya bwana mtume ni lazima ufuate, ujue ni yaqini, ni haki, hiyo ni haki. Haya, wa ama al-ijtihad, ama hiyo ijtihadi nini? Nakwambia fa huwa badhlul wus'i. Badhlul wus'i ni kutoa kadri ya uwezo wako wote, fi bulughi algharadi, katika kufika katika malengo yako, sawa? Yani al-ijtihadi ni kufanya bidii yako yote ili ufike katika malengo fulani, sawa? Rakiz. Asema shekhe, fi bulughi algharad almaqsud, kufika katika lengo ambalo limekusudiwa, min alilmi, kutokana na elimu, liyahsula lahu, liyahsula lahu, ili hiyo elimu ifike kwake. Tamam. Asema walmujtahid, na mujtahid nani? Asema in kana kamil alala, walmujtahid, angalia, walmujtahid in kana kamil alala, ikiwa mujtahid ana ala zilizokamilika. Anasema Sheikh rahimahullah, kamil alala fil ijtihadi, katika ijtihadi, kama taqaddam, kama ilivyofanya nini, ilivyotangulia. Angalia, fa in ijtahada, basi akifanya ijtihadi fil furu'i, katika furu'i, yani masaila ya fiqh ya kawaida ndio inaitwa furu'i hiyo, masaili ya fiqh ya kawaida, wa asaba, na akapata, falahu ajran, kipata basi atakuwa na ajiri ngapi? Atakuwa na ajiri mbili. Ha? Atapata ajiri mbili, falahu ajran, basi atapata ajiri mbili. Ala ijtihadihi, ajiri moja juu ya ijtihadi yake, wa iswabatihi, na kupata kwake, yani kuwa amepata sahihi, sawa. Wa in ijtahada fa akhtaha, wa in ijtahada fiha, na akifanya ijtihadi katika hiyo furu'i, wa akhtaa, na akakosea. Angalia, hii ni muhimu sana ujue kuwa hapa tunazungumzia katika furu'i peke yake, sawa, sio katika mambo ya kiakida kama itakavyokuja. Katika mambo ya furu'i anasema wa akhta, na akakosea, falahu ajrun wahid, basi ana ajiri ngapi? Ana ajiri moja, sawa. Ala ijtihadihi, juu ya ile ijtihadi yake. Na ndio kauli ambayo ni mashuhuri, yani hiyo ndio kauli yenye nguvu katika madhehebu yetu. Wa sayati dalilu dhalika, na itakuja dalili yake inshallah, na itakuja dalili yake, sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Haya, sasa turudi kidogo katika hii ibara ambayo imetangulia. Asema shekhe, wa amma al-ijtihadu huwa badhlu al-wus'i, sio? Tukasema hapa ni atoe kadri ya uwezo wake, sio? Falau lam yabdhul kulla wus'ihi fala yajuzu al-ifta. Falau lam yabdhul kulla wus'ihi fala yajuzu al-ifta bidhalika al-qawl, haifai, sawa. Kisha masala mengine, lau sakata al-mujtahid mathalan au lau tawaqafa al-mujtahid an ijtihad, la yani annahu laysa bimujtahidina. Mujtahid mara nyingine anaweza kusema la adri, haina neno, lakini yeye anaitwa mujtahid kwa sababu gani? Kwa ajili ya kila kitu, ama kwa ajili lau angefanya ijtihadi angefika kwenye nini? Kwenye hukumu. Tumeelewana? Hadha huwa almurad bilmujtahid, sawa. Ha, twende kwenye hii ibara ya pili, asema wal mujtahid in kana kamil al-ala, sio? Hapo ameweka sharti in kana kamil al-ala, falau lam yakun kamil al-ala fayahrumu alayhi al-ijtihad wa in asaba, fayatham wa in asaba, fayathamu wa in asaba. In lam yakun kamil al-ala wajtahada naqul fahuwa mukhti'un wa in asaba, fayahrumu alayhi wa in asaba. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
لو لم يكن كامل الآلة فيحرم.
فيحرم عليه الاجتهاد. ها؟ تمام. يقول الشيخ ومنهم من قال، sasa tuendelee kwenye matni, yani kwenye kitabu. ومنهم من قال, tulikuwa tumekoma Wa minhum man qala, na kuna miongoni mwa maulama wakwambia kullu mujtahidin fil furu'i musib, kila mujtahid katika furu'i nini amepata. Siona hapa yeye, angalia yeye amekadimisha kauli yenye nguvu kuwa kuna mujtahid anaweza kupata na mwingine anaweza lakini akwambia kuna wengine wakwambia kila mujtahid ni musib katika furu'i, kila mujtahid ni nini? Ni musib. Lakini atairudi hiyo kauli, anasema wa minhum man qala kullu mujtahidin fil furu'i musib, kila mujtahid katika furu'i ni nini? Ni musib. Wa almurad huna bi musib ay musibun bima amarahu Allah ta'ala, musibun ay bima amarahu Allah laysa fi nafsi alhukmi. Yani musib ni kuwa amepata kwa ajili Mwenyezi Mungu amemwamrisha afanye ijtihadi, lakini sio ati amepata ile hukumu ya sahihi. Maana hukumu ya sahihi taban ni moja peke yake. Sawa, asema binaan ala anna hukma Allah. Hii kwa nini tunasema bima amarahu Allah ta'ala? Kwa sababu imejengewa hii kauli hii imejengewa juu ya kuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka fi haqihi, katika haki ya huyu mujtahid, wa haqi muqallidihi, na haki ya yule mwenye kumfanyia taklidi, kumfuata, ma adda ilayhi ijtihaduhu, ni ile kauli ambayo imemfikisha pale ijtihadi yake. Yani vipi? Ama maana hadha alkalam, yani mujtahid yoyote akifanya ijtihadi akafika akajua masala fulani, haya bwana ni mubaha. Kwa hivyo amefanya ijtihadi akaona masala hapa ni mubaha, tumwambia yeye lazima afanye kazi ile ijtihadi yake, lazima afanye kazi ijtihadi yake, na inakuwa amri yake kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya kazi ile ijtihadi yake. Na mtu yoyote ambaye anafanya taklidi yake, hata kama labda kuna mujtahidi mwingine akwambia lile jambo ni makruhu, hata kama kuna mujtahidi mwingine akwambia labda lile jambo ni sunna, wewe huangalie wengine, tutakwambia wewe baina yako na Mwenyezi Mungu lazima ufanyie kazi kuwa ile hukumu ni mubah. Sijui kama mama tumepatana. Sasa kwa sababu ya hiyo, baadhi ya maulama wakwambia basi kila mujtahid ni musib, kila mujtahid ni musib, maana yake mwisho atafanya imtithali ya amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kulingana na ile ijtihadi yake imefikisha wapi. Tumeelewana? Haya, asema wala yajuzu, wala yajuzu. Sasa rakiz, sisi tumesema almujtahid fil furu'i yafaa, sio? Haya, sasa hapa ni mujtahid katika mambo ya aqida, usuluddin. Akwambia wala yajuzu, na haifai, ni haramu. Si ati wala yajuzu yani ni haramu, lakini wala yajuzu an yugal, yani haifai kusema, haifai kusema kullu mujtahidin, wala yajuzu an yugal kullu mujtahidin fil usul, fil usul al kalamiyya ay al aqaid, katika mambo ya ilmu al kalami, ilmu ya aqida. Fala yajuzu an yugala kullu mujtahidin fil usul al kalamiyya ay al aqaid musibun, haifai kusema hivyo. Haifai kusema ati kullu mujtahid katika aqida pia ni musib, haram. Si ati ni haramu, yani makosa kusema hivyo, ni makosa kusema hivyo. Kwa sababu gani? Tukisema hivi tutakuwa wale watu wa bid'a tutaita nani?
Musiba.
Ha?
Musiba.
Wale makafiri tutaita nani? Tutaita wale makafiri, wao pia wamepata. Watu wa bid'a pia tutaita wamepata. Kwambia la, hadha la yanbaghi. Tumeelewana hapa? Na ndio ukija ukipata maulama wa salaf wakiita wakisema ahlul bid'a, ahlul bid'a, ahlul bid'a, hawamaanishi bid'a hizi ambazo watu wanazitaka sasa ati mambo ya kifurui watu wamekhtalifiana, la, wanamaanisha bid'a katika aqida. Ndio katika upungufu mkubwa tulionao katika zama zetu. Sasa mtu akwambia mtu wa bid'a, mtu wa bid'a, na atakwambia ufai keti na watu wa bid'a. Salaf akisema ufai keti na watu wa bid'a, yani Mu'tazila, yani Jahmiya. Lakini haya sasa khair, asema lianna dhalika, kwa sababu tukisema hivyo yuaddi ila taswibi ahli dhalala, itapelekea kusawizisha nani? Watu walopotevu, wale wapotevu utaenda kusema wako sawa, minan nasara, katika manaswara, fi qawlihim bitathlith, kwa kauli yao kuwa kwa utatu, ule mambo ya utatu ile Trinitarian, sijui Trinity. Asema wal majusi nini? Sio manaswara wanasema sijui Mungu watatu, sijui Mungu Baba, sijui nini na Roho Mtakatifu, haya ukorofi wao. Sasa tukisema ati kullu mujtahidin musib hata fil aqida, sema manaswara pia ina neno basi hum musibuna, msh maaqul hadha alkalam. Shaelewa? Asema wal majus, na majusi pia tutasema hivyo hivyo, fi qawlihim bil aslaini, kwa ajili yao wasema kuna vitu viwili ndio asli, bil aslaini lil alam, asli ya dunia ni vitu viwili, asli ya alam ni vitu viwili, an-nur wa dhulma, kiza na nini, yani mwanga na nini na kiza. Wal kufar, na makafiri, fi nafihim at-tauhid, kwa kukataa kwao kwa nini, kwa kukanusha kwao kwa tauhidi, tutasema pia wao wako katika haki. Wa bi'athati rasuli, na kuwa wamepinga pia ama wamekanusha kutumilizwa kwa nani? Kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal ma'ad fil akhirah, na kurudi akhira pia wao wanapinga. Wal mulhidina, na pia tutakuja tuseme mulhidina wako Wako katika haki, fi nafihim sifatihi ta'ala, katika kukataa kukanusha kwao sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kalkalami, kama kuzungumza, wa khalqihi al-af'al al-ibadi, na kuitwaje kuumba vitendo vya nani va waja, wa kaunuhu ama wa kaunihi mar'iyan, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu ataonekana fil akhirah, siku ya kiyama, wa ghairi dhalika, na mengine mengi katika mambo ya aqida. Ushaelewa? Kwa hivyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, katika mambo ya aqida hakuna nafasi hiyo ya kusema ati kullu mujtahidin musib, hakuna kauli hiyo, hakuna alosema, hakuna alosema. Allahu a'lam. Kisha sasa akwambia dalili ya ile kauli ya nguvu alosema kuwa ati mujtahid anaweza kupata na anaweza kufanya nini, kukosa katika furu'i, ndio hii hapa anahitaji na ndio atamalizia nayo, na amemaliza kitabu chake kwa hadithi. Asema Sheikh rahimahullah, wa dalilu mangala, na dalili ya yule aliyosema laisa kullu mujtahidin fil furu'i musiban, kuwa sio kila mujtahid katika furu'i, katika mambo ya fiqhi ni amepata. Gaulu sallallahu alaihi wa sallam, yani dalili yenyewe ni gaulu sallallahu alaihi wa sallam, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, asema man ijtahada, yule ambaye atafanya ijtihadi, wa aswaba, na akapata nini, akaipata, yani akapata sawa sawa, falahu ish, falahu ajrani, basi atapata ujira ngapi? Thawabu mara mbili. Wa man ijtahada wa akhta, na yule ambaye atafanya ijtihadi, lakini hapa kama tulivyosema, ai wakana min ahli ijtihadi, sio kina sisi tukaamka haya tutafanya ijtihadi, hakuna mzee. Asema wa akhta falahu ajrun wahid, basi atapata nini? Ujira mmoja, ujira mmoja. Sawa. Wajhu dilala nini? Wajhu dilala hapa pia anatufundisha kuwa sio kujua dalili tu yatosha. Sasa ushasema ti dalili, ehe, kwani wajhu dilala iko wapi? Yani tufahamishe hiyo dalili. Wajhu dalili anasema wajhi ya kuistidlali anna nabiyya, ni kuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam khatta almujtahid taratan wa sawabahu ukhra. Khata'ahu, yani amemuita kwa amekosea. Tara khatta almujtahid, amemkosesha ama amesema kuwa mujtahid amekosea taratan, sehemu moja, wasawabahu ukhra, na amemsawizisha sehemu nyingine, yani amesema kuwa amepata katika sehemu nyingine. Wal hadith rawahu shaykhani, na hadithi amepokea nani? Maimamu wawili, nani na nani? Bukhari na Muslim. Anasema wa lafdhu al-Bukhari, na lafdhi ya Imam al-Bukhari, idha ijtahada al-hakimu fahakama fa asaba falahu ajran. Idha ijtahada al-hakimu fahakama, akijitahidi hakim yani mujtahid, fahakama, akatoa hukumu, fa asaba, na akapata, falahu ajran, basi atapata ajiri ngapi? Atapata ajiri mbili. Wa in hakama wa idha hakama wa akhtaa, na akitoa hukumu na akakosea, falahu ajrun, basi atapata ujira mmoja. Kisha تم الكتاب والحمد لله، صلى الله على سيدنا على من لا نبي بعده. اللهم اغفر لنا والمسلمين muslimat. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabi wa alihi wasallam. Naam, mpaka hapa takuwa sasa tumehitimisha, ama ninalobakia si nini? La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Nafikiri si katika nini, si katika maneno ya shekhe, ni wale wenye kufanya naskhi. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumemaliza. Utaona kuwa tumeafikiwa kusoma milango muhimu muhimu tu, ni kugusia gusia tu. Tunaona hata tukizungumzia sisi tumezungumzia aqsamul kalami, sio? Tukazungumzia amri na nahi. Aqsamul kalami kuna mambo ya majazi na hakika, sio? Mambo ya ta'wili. Tukazungumzia amri na nahi, amri yote ikija kisheria, nahi yoyote ikija kisheria. Bwana Mtume kwa mfano ametukataza kukojoa kwa kusimama, moja kwa moja unasema ni haramu? La, kama umesoma usuli wajua si moja kwa moja unasema nini ni haramu. Ama amri imekuja, Bwana Mtume anasema autiru ya ahla alqur'ani, moja kwa moja unasema ni wajibu? La, mara nyingine si nini, si nini. Na kufundisha hayo yote ni usuli. Sasa hapa tumepewa kama ufunguo, na hiki ni kitabu ambacho kina baraka sana, kimekuwa kikisomwa katika mukaddima tulizungumzia, kimekuwa kikisomwa tangu zama za kina Imam al-Juwaini na kina Imam al-Mahalli, na ni ada ya mashehe zetu na taratibu zetu na manhaji zetu na sehemu nyingi, hata kule Masri nafikiri taratibu ni hiyo hiyo, taratibu ni hiyo hiyo. Mwanafunzi kwanza anasoma sharhi ya Mahalli pamoja na matni ya nini, ya Warakati. Kwa hiyo tumeafikiwa, tumesoma hii milango am, khas, mujmal, mubayyan. Kuna mambo yamefunguka funguka kidogo kidogo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atubarikie kama alivyobariki hiki kitabu, lakini isiwe ni mwisho ndugu yangu, isiwe ni mwisho. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe fursa tuendelee kusoma. Fanya bidii, fanya bidii.
Lenga juu, usitosheke na hapa na hapa, si kitu kabisa. Yani mwanafunzi ikiwa atatoka kwenye usuli na warakati hana maana, ndio haki. Na kama utakuwa na nguvu ukisome kwa shekhe mwingine mzuri zaidi kwa upana zaidi kitabu hiki mara pili, hata ukisoma mara tatu haina neno, utapata faida nyingi sana. Na ukiweza baadaye, yani ukiwa utasoma labda kwa mtu mwingine ambaye atakuwa anafafanua kwa uzuri zaidi na kwa upana zaidi, ukiweza kutumia hashia ya Dimyati ni bora. Ha? Na kuna kitabu kile chaitwa Al-Imla cha Sheikh Amjad Rashid, pia waweza kukiangalia kile, ana mifano mizuri sana pale, karibu kila masala ameeleza mfano, amefafanua zaidi pale, bongo lafunguka zaidi. Kwa hivyo tusikome hapa inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na tujalie, yani tufunguliwe katika elimu hii, maana ni elimu tamu, ni elimu ambayo kama tulivyoanza kusema, laula al-usul la fahima man shaa ma shaa, lau si usul kila mtu angefahamu anachotaka anavyotaka, kama hivi tunavyoishi katika hii fodha ama huu upuzi tunaoishi katika zama zetu. Kullu man habba dabba yurida yufti, kila anayekuja amesoma miaka miwili, miaka miwili ni mingi sana, wengine wamesoma miezi si mingi sana, yani kihakika si mingi, miaka miwili haitoshi chochote, lakini mtu amesoma miezi miwili mitatu ataka kutoa fatwa, mwaka yataka kutoa fatwa, anakosoa fulani, anamkosoa fulani. Jamani, lazima fahamu iwe sahihi, na fahamu iwe sahihi, elimu ya usuli ni muhimu na inafaidisha sana sana sana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atufungulie katika elimu hii na atubarikie na atupe taufiki ya kuendelea na atupe atufundishe haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ijtinaba wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa arina albatila ايش؟ ها؟ اللهم arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للقتر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ولا الله.